Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa ya ayuha almustami'una alkiram, usikum binafsi bittaqwallahi jalla jalaluhu. Enyi ndugu zangu Waislamu na watetezi wa Uislamu, awali ya yote napenda kumuhimidia Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kupeleka sala na salam kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wa Msewa Online TV, thamani ya Uislamu, tumekutana kwa mara nyingine katika kupeana nasha, lakini pia na darasa ambazo zitakazotupelekea sisi kufaulu katika maisha haya ya mpito ya duniani, lakini pia na maisha ya mpito ya kaburini na kufikia kwenye maisha ya milele, yani maana akhira. Tena maisha yenyewe tunayaomba kwa Mwenyezi Mungu ni maisha ya furaha ya kufaulu, yani Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake. Lengo na mada ambayo nitakayozungumzia leo kwa mukhtasar ni malezi juu ya watoto wetu. Hasara kubwa ambayo tunaipata sisi wazazi kwa sasa ni kuto kulea, bali tupo katika kinyume cha kulea, tupo katika kufuga. Kuna utofauti wa kulea na kufuga. Kufuga au niseme kulea ni kama jinsi alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, miongoni mwa hadithi zake asema, adibu auladakum bi thalathati khisali, wafundisheni au adabisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. Waleeni watoto wenu juu ya mambo matatu. Kwanza, hubu nabiyikum, wampende mtume wenu. Sasa unaweza kufikia mtoto au mzazi, huwezi kujua mwanao kweli anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wa ahlu baitihi, na wale watu wa mtu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an. Sasa je, mtoto wako ana vitu hivi vitatu? Umemfundisha, umemsimamia katika hivi vitatu? Au wewe upo katika fungu la kulea, la kufuga? Kufuga ni ile hali ya mzazi Hajui mtoto anarudi saa ngapi, anakoga saa ngapi, yani shuleni ana utaratibu gani, anaenda madrasa au yani wewe hujui, kwa sababu hana tofauti na jinsi unavyofuga kuku, kwa sababu kuku unafungua banda, wakishatoka na kujitafutia, wakirudi unajua huu ni muda fulani, wakishaingia ndani basi. Lakini kwa sisi Waislamu tumefundishwa malezi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima uhakikishe Muislamu mtoto wako kwanza ujue anakula nini, anachokula ni chakula halali. Uhakikishe mtoto wako kweli skuli anayosoma inaleta tarbia nzuri kwa mwanao. Ujue mtoto wako, je, marafiki zake ambao anaoshirikiana nao katika michezo ni marafiki sahihi? Lakini si hivyo tu, je, mtoto wangu kwa siku ameshamsoma Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukitengeneza mfumo wa kumwangalia mtoto wako kwa mapenzi, lazima utavigundua hivi, kwa sababu wewe utakuwa ni mwenye kulea, kwa sababu unajua tarbia zake. Mtoto wangu analala saa ngapi? Lazima ujue hivyo. Sasa hivi mtoto kutokana na kutokuwa katika mifumo mizuri ya watoto, ndio watoto wanaoweka watoto panya, watoto wa panya, sijui watoto sijui panya rodi, sijui watoto si kitu gani, yani fujo. Ni kwa sababu sisi tumejikita katika kufuga na wala sio katika kulea. Mtoto anapokuwa anasoma Qur'an, hakikisha mtoto wako anaenda darasa, anakwenda madrasa, anakwenda kumsoma Allah, anaenda kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaenda kuwasoma maswahaba. Lakini leo hatuko hivi wazazi. Sana sana mwalimu wa madrasa ndio anakulelea mtoto wako kitarbia kabisa, lakini anadharaulika. Mtoto akimzungumzia mwalimu kuhusiana na jambo lolote lile ambalo kwamba labda mtoto kakosea, mzazi anaweza akaja juu. Kwa kweli walimu wanapata tabu sana, maustadhi wetu ambao wanaosoma wanafundisha madrasa wanapata wakati mgumu, lakini lazima mzazi tusimame katika dhati ya malezi yaliyokuwa bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na vijana, akizungumza nao, akitafakari nao na akiwapa maneno mazuri, mpaka kafikia mtoto kijana mmoja akamwambia Mtume, auswini ya Rasulullah, niusie mimi, niusie mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Anamuomba. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiishi vizuri na vijana. Kwa hiyo anatufundisha sisi jinsi ya kulea. Tukisoma ndani ya Qur'ani kuna aya miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza pale, asema hivi nyinyi hamkuwa ni mashahidi? Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, hivi nyinyi hamkushuhudia ilipomkuta Shuaib Yaqub umauti, yani Yaqubu ulivyomfika umauti. Qalu libani, aliwaambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di, mtamwabudia nani baada ya kufa kwangu mimi? Mtamwabudia nani? Kwa maana hapa Yaqubu alikuwa na watoto wake kabisa, akanaa watoto wake katika tarbia aliyowalea, malezi aliyowalea mazuri.
Akawakusanya na kuwapa usia, mtamwabudia nani baada ya kufa kwangu? Qalu, wakasema na'budu ilahaka, subhanallah, tutamwabudia Mola wako. Sasa hawa watoto wanakuwa wamelelewa katika maadili mazuri kabisa. Sasa leo mtoto inafikia majina 99 ya Allah hayajui. Sasa mwambie nyimbo, ana nyimbo karibia laki zimekaa kichwani mwake, anazitoa tu. Huyu fulani aliimba na mziki ule kwa sehemu fulani, anatoa historia. Lakini vipi ukimuuliza tu mitume wako wangapi, atakwambia mimi namjua Mtume Mudi tu, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadi Muhammad kutaja juu. Sasa haya sio katika tamaduni na za malezi yaliyokuwa sahihi kabisa katika jamii yetu ya Kiislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kizazi kilichokuwa chema chenye kumtambua yeye Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa Waislamu wenye kutamka kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.